Naomba pia unisaidie yani.
Jofta, yaani unakaa katika matatizo kama hayo, unashinda kuniambia mimi mpenzi wako? Ina maana unanisaliti
Hapana mpenzi wangu Nasra, yani ilikuwa mara moja tu yani.
mara moja, lakini ulikuwa unanisaliti. Hivi Jofta, kitu gani unakosa? Na kugharamia kuanzia vaa yako mpaka kula yako, hata hiki chumba unachokaa ni kwa sababu yangu mimi, na kulipia kodi. Kwa hiyo wewe umeamua kunichiti. Mapenzi yangu yako wapi Jofta? Unalinga mjini kwa sababu yangu mimi. Mimi niko tayari kugombana na mamangu kwa sababu yako, lakini hilo hulijali Jofta.
Naomba nisamehe mpenzi wangu. Nisamehe Nasra.
Kwa hiyo unakosa nini kwangu? Kila kitu Jofta mimi nakupa, tena kwa wakati. Hakuna hata siku moja nakwambia mimi nimechoka, lakini leo hii wewe unakuja unanisaliti tena na wanawake wa nje, mpaka nakukuta matatizo. Nina kasoro gani mimi? Mimi ni mzuri, hata wanawake wako wengine wabaya zaidi yangu. Mimi ni mzuri Jofta. Kwa nini unanifanyia hivi? Kosa langu kukupenda?
Hapana Nasra.
Kosa langu mimi kukuweka kwako wazi? Hebu niambie, nini hicho kukosea Jofta mpaka unanihukumu kiasi hiki?
Nasra mimi nisamehe pia.
Mimi nimekusamehe na nakuahidi kukusaidia. Nitakusaidia kwa kila hatua mpaka ataisha, kwa kuwa nakupenda.
Nashukuru. Nashukuru mpenzi wangu.
Imefanya nipoteze furaha, nishi kama kichaa, nishi kama kichaa. Suli wako niliamini ndo nyota ntang'aa, kumbe ndiyo mwanzo wa karaha, ndiyo mwanzo wa karaha. Leo inapata tabu.
Ehe, niambie shoga yangu, mbona umeniita haraka haraka? Nilikuwa nafanya zangu usafi ndani huko. Una nini? Mbona haraka hivi?
Kwanza mimi naomba unisamehe shoga yangu kwa kukatiza hizo kazi zako humo ndani.
Wala usijali.
Maana shoga yako ana matatizo na sijui tena naanzia wapi. Jofta amekuwa amechanganyikiwa, yaani chizi sio chizi, mwandazimu sio mwandazimu, haeleweki. Nimejionea kwa macho yangu Jofta anachanganyikiwa, yaani hata mimi mpenzi wake hanifahamu, ananiogopa. Yaani mpaka nikanajiuliza kitu gani? Lakini alichoniambia huwezi amini shoga yangu, Jofta anafuatiwa na kiumbe cha ajabu.
Oya Jofta. Mwanangu mimi nakojoa bwana.
Nini tena?
Nakojoa mwanangu kidogo.
Masuke, unapenda sana kulibwanda. Wewe ulishakojua kule nyuma.
Oya. Oya na mkojo babu. Nimetoka nao tangu kule navumilia tu.
Mimi nakusubiri mbele kule.
We, kiumbe cha ajabu. Kiumbe gani hicho?
Mimi mwenyewe sijui, maana aliniambia tu kwa story, yeye ndo anayejua, lakini mimi mwenyewe mpaka napata mashaka.
Ndio maana ile siku ile alikuwa anakimbia kimbia ovyo. Ina maana itakuwa sababu ndio hiyo.
Sababu ndio hiyo hiyo, hamna sababu nyingine. Yaani shoga yangu mimi naomba tu nisaidie. Yaani sijui hata nafanyaje au unaanzia wapi. Na sina mtu mwingine zaidi ya kwako wewe.
Wala usijali shoga yangu, mimi nitakusaidia.
Yaani sitaamini kama litaisha. Maana sipendi mpenzi wangu anavyokuwa vile. Inaniuma na nampenda sana Jofta.
Siwezi kwenda peke yangu huko. Inabidi nimsubiri hapa hapa.
Habari yako sister?
Safi za kwako.
Ni kwema?
Kwema tu.
Ah, samahani sister.
Bila samani.
Tumeelekezwa kwamba mazingira haya kuna mtaalamu, yaani namaanisha mganga kienyeji. Kwa hiyo tumezurura tu, unajua tumezurura. Tumepandisha vilima mpaka watu tuko hoi. Mungu tu kakuleta labda nikuulize, huenda ukawa unamjua huyo mzee.
Umesema mtaalamu?
Eh.
Sawa, mimi namfahamu. Sasa
Hilo limeisha ndugu yangu. Mimi nitakuja huko kwenu. Mambo yote tutayamaliza, wala usijali.
Ah, shoga yangu mimi nitashukuru sana. Haya, ngoja mimi niwe nyumbani, maana nimwache mama peke yake huko.
Haya, mimi hata sikusindikizi maana kama nilivyokuambia na kazi zangu huko ndani.
Haya, poa.
na ule mlima ule ukipandisha juu, unaona ile minazi ile.
Eh. Eh.
Pale kwenye minazi unateremsha.
Eh.
Ukishateremsha pale, unapandisha tena kilima kingine.
Ndio.
Juu pale kuna miembe miembe mingi. Unashusha pale. Ukishashusha, unaenda mbele utakuta kuna mbuyu mkubwa, yani kwa mbele unakuja kushoto.
Eh.
Ukishakunja kushoto unatembea mbele kuna mbuyu mkubwa, ndio hapo hapo utakuwa umefika.
Eh, kuna mbuyu tena? Asante.
Haya sawa. Ufike salama, sio mbali, ni hapo tu.
Ah, sawa.
Mbona anachelewa huyu? Kwani vipi?
Oya, tutauana mwanangu.
Una shida gani?
Oya, nimekutana na sisi sasa hivi hapa mdada fulani hivi. Ushaelewa? Sasa nimemuelekeza oya, sina kuna mzee tunamuulizia mganga kienyeji. Kanielekeza sisi tunapandisha milima tunateremka afu kuna mbuyu. Umeona? Nageuka nyuma simuoni.
Huyo mdada yupoje?
Yaani mfupi hivi. Mweupe mweupe fulani, yani sio mweupe sana, kazuri zuri fulani hivi.
Aha.
Maji ya kunde.
Aha, endelea.
Kidogo kina kisura kizuri zuri hivi.
Mama yangu. Ndo yeye.
Eh?
Ndo yeye huyo. Ndo huyo huyo Masuke. Yaani anatufuata mpaka huku. Sasa huku tunaenda wapi?
Sasa huko ndo alipoenda.
Ah, sikiliza. Umesikia Masuke? Huku tusiende.
Alafu
Huku alipokuelekeza tusiende, twende huku.
kaenda huku sema kanielekeza kwa mganga huku. Lakini mwanangu tushazurura sana sasa. Aliponielekeza mbali kishenzi, sio unapandisha milima, unateremka milima. Yaani kuna mbuyu sijui, tuachane na hapo.
Sasa sikiliza Masuke. Huku tusiende huku. Umesikia?
Eh.
Yaani sio sehemu salama huko.
Nani? Ah.
Tusiende huku Masuke. Sasa cha msingi twende huku.
Huko.
Kwa sababu si alirudi huku. Twende huku.
Sawa.
Tamaa imefanya nipoteze furaha, nishi kama kichaa, nishi kama kichaa. Suli wako niliamini ndo nyota ntang'aa, kumbe ndiyo mwanzo wa karaha, ndiyo mwanzo wa karaha. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu,
Mama huyo.
Naona mwanangu, karibu.
Asante mama, sasa hivi.
Nzuri, vipi hali?
Nzuri tu, shikamoo.
Naomba karibu.
Asante ndugu yangu, mimi yuko mama.
Amejaa tele ndani.
Haya mama. Haya, ngoja nimuone.
Shoga yangu karibu. Yangu nao. Karibu. Na nyumbani.
Nzuri, mambo.
Poa mzima.
Mzima, sio wewe.
Mimi namshukuru Mungu, si nyumbani huko. Acha nikute homa. Kingine bado tatizo langu linanisumbua.